Asalamu alaikum ndugu zangu katika imani, kwa jina naitwa Fadhil Omary Dai. Leo nimekuja kuzungumza na wanawake. Ewe mwanamke wa Kiislamu, nini alichokukosea Allah kwako hadi hutaki kujistiri? Hebu fikiria, itakuwaje siku hii, siku ngumu, siku ya hukumu, siku nzito, siku ambayo haihitaji msaada kwa mtu yoyote zaidi ya amali yako uliyotenda ukiwa hapa duniani. Vuta picha ya kuwa siku ya Kiyama ndo imefika, pale unaposubiri hesabu yako, kabla yako aitwe mwanamke ambaye hakutaka kujistiri mfano wako, ambiwe ingia motoni kwa kuwa hukufuata amri ya Mola wako katika kujistiri. Basi yule mwanamke aanze kujitetea, ewe Mola wangu, ni kweli sikujistiri, lakini nilikuwa sikupata muda wa kujistiri kutokana na hali ngumu ya uchumi, kwani nilikuwa nikifanya kazi ngumu sana, hivyo ikanilazimu nishindwe kujistiri. Juu ya malalamiko yote hayo, lakini Allah atamwamrisha malaika wake na kumwambia, mchukueni mwanamke huyu na mumtie motoni, kwani mja wangu huyu nilimpa uwezo wa kununua kila aina ya stara, lakini yeye hakununua. Badala yake akanunua nguo za kuniasu mimi. Kisha aletwe mwanamke mwingine ambaye yeye hakuiacha stara katika hali yoyote ile, alijistiri katika joto, katika kazi ngumu, katika starehe, katika majonzi. Kisha mwanamke huyu aambiwe, ingia peponi wewe mwanamke mwema, katika mlango wote upendao. Niambie wewe, wakati huo utakuwa katika hali gani? Utakuwa katika wakati mgumu, wakati mgumu mno. Unasubiria hesabu yako na hesabu za watu hao ushazishuhudia kwa macho yako, ili hali wewe unajijua ndo ulikuwa bingwa wa kupinga stara, ulikuwa bingwa wa kuwadharau wenye kujistiri, ulikuwa bingwa wa kuvaa nusu uchi, ulikuwa unasema niacheni nivae ninavyotaka, bado nipo hai, vazi la kupangiwa hadi nikifa. Maneno yako hayo ulikuwa unasema. Vipi itakuwa hali yako wakati huo?